Mungu kwa mambo fulani aliyoyafanya kwa ajili yangu. Siwezi kueleza moja moja, lakini nakumbuka mnamo tarehe 29 kuna jambo fulani lilitokea na nadhani mnafahamu. Nikaingia ndani kidogo ila nikatoka, nadhani mnajua. Ni mambo ya kazi. Nilikaa kidogo muda bila kazi, nikamwambia Mungu sasa fanya. Kwa kawaida huwa mtu akipata tatizo cha kwanza ni lawama. Huwezi kusema hujalaumu. Sawa sawa. Yaani cha kwanza ni lawama. Sasa mimi pia nililaumu, nikasema Mungu unafanya nini sasa? Lakini baadaye nikatulia na baba askofu alinishauri akaniambia tulia, nikaomba na nini. Nikakaa muda kidogo bila kuomba kazi, bila kufanya chochote. Mzee akawa ananiuliza sasa itakuwa ya mzee, tulia. Baadaye nikawa nimekaa vizuri, nikaomba kazi mahali fulani, nikaitwa kwenye interview sehemu mbili, nikamshirikisha baba askofu, kampuni moja ya Tigo na kampuni moja inaitwa Platinum. Yaani Mungu ana maajabu. Nilitoka kampuni ya Platinum, tulikuwa tunatengeneza na kuuza rangi, nikaenda kufanya interview kwenye kampuni ya Platinum inayouza fedha. Bwana Yesu asifiwe. Nilifanya interview tarehe 17 Tigo, nikafanya tarehe 18 Platinum. Tigo wakaniita mapema, nikaenda nikaanza kazi. Nikamshukuru sana Mungu na nikamshirikisha baba. Nimefanya kazi kwa uaminifu, lakini mnamo tarehe 12, 13 hatukuwa tumepewa mikataba. Tulikuwa bado hatujapewa mikataba. Tukaitwa wote, tulikuwa timu ilikuwa ya watu 15, wote tumeingia kwa pamoja pale. Ikaonekana sijajua ni uchumi au sijajua ni shetani au sijajua ni nini. Tukaambiwa mnajua kuna mambo hayajakaa sawa sawa. Sasa mimi ambaye ni muhanga nilikuwa wa kwanza kudunda hivi. Na kuna baadhi ya watu walianza kucheka, yani wakiona kama kabisa mimi ndio nimeguswa. Na ni kweli niliguswa kwa sababu sikuwa nategemea pengine. Wakasema kwamba mkataba haijakaa sawa sawa na nini, kwa hiyo tukiweka sawa sawa tutawaita. Walichokuja kuharibu zaidi wakasema budget. Sasa wewe ulituita, umeita kazi, tumefanya interview, tumefanya nini, tumeanza kazi nusu mwezi, eti pesa eti haikuwa imeandaliwa. Kwa kweli, kwa kawaida, yani niliumia na nilikasirika sana. Ilikuwa ni ya wiki ya mwisho, wiki ya huduma kwa wateja, tulifanya sana kazi lakini ikawa hivyo. Nikawa narudi nyumbani nikasema siko sawa. Nikifika nyumbani lazima simu, naoga na lala, tulize kichwa. Wakati naenda nyumbani, nyumbani kwangu ni kama pale kwenye gari ya mchungaji, ndio naenda kwangu. Nikakutana na mtu fulani nikasalimiana naye, lakini akaniambia naomba, nikamwambia niko sawa, naenda. Wakati nakaribia nyumbani kwangu simu yangu ikaita, namba ngeni. Hello, hello, you are Mr. Pastor? Akasema yes. Kiingereza kikaja, si unajua? I'm calling you from Platinum Credit, uliomba kazi? Akasema yes. Unaweza kuja kuchukua barua ya kazi? Akasema what? Yaani siku hiyo nilipigwa chini, siku hiyo nikapigwa njoo kazini.
Amina, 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 amina.
I say, nasema hivi, nilikutana na Mungu live. Nafikiri niliwahi kukutana na mama askofu nikamwambia Mungu, mama askofu niache furaha nilionao najua mimi. Yaani nimekutana na Mungu live kwamba saa 6 mmeambiwa kazi hakuna na hakuna malipo. Saa 8 njoo ufanye kazi hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Shangilie Yehova.
Nilifurahi sana. Sikuwa na cha kusema. Kwa hiyo nilifika nyumbani nikabadili nguo ambazo nilikuwa nimevaa za Tigo za kiofisi. Nikabadilisha nikavaa za kawaida, nikakimbia. Platinum iko hapa karibu na jengo la Airtel, kwenye ile jengo linalofuata Faikati Tower, floor ya 10. Nimefika pale yani kwa haraka mpaka akaniuliza wewe ulikuwa wapi? Nikasema nilikuwa kwenye mishemishe tu, unajua. Kwa hiyo akasema okay sawa, akanipa barua, yani na sijui niseme lugha gani kwa haraka. Ile kimuhemuhe, si mnajua? Yaani wamenipa barua nikachana hapo hapo nifungue ndani. Kwa sababu ukipewa barua ya ofa ni mawili, uikubali au ukatae. Sasa mimi kwa sababu ni muhanga nilikuwa nishasema sikatai hata iweje.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo nikaifungua, akaniambia relax. Hii barua ni ya kwako, nenda nayo, kaa nayo leo, kesho ukiipenda ukakubali hii kazi na nini. Sasa kazi niliomba mimi nakataaje? Kwa hiyo nikafika nikaiona na nini, nikasaini, nilikuwa na furaha isiyo ya kawaida. Basi tukaitwa tarehe 15, tukaanza mafundisho pale, tukafundishwa cha kufanya na nini. Tuliomba kazi tuko watu 48, tulipata watu 12. Sasa unaweza kuona ni jinsi gani elimu yangu ni ndogo, lakini wapo wenye elimu kubwa pia hawaku.
Hawakupata. Sasa tukawa tumemaliza, tukapangiwa kila mtu nafasi yake ya kazi kwenda kusimamia. Unakabidhiwa mkoa fulani ni wa kwako kufanya kazi sehemu fulani, kila mtu. Mimi nipo Rufiji, Kibiti, Kilwa, wapi wapi, kama unaenda Lindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwamba sasa na mimi Mungu alinitoa sehemu fulani akaniweka sehemu nyingine tena ya juu kidogo bila kutegemea. Kwa kweli nililaumu wakati natoka kampuni ya Platinum ya rangi, lakini sasa niko Platinum inauza hela. Bwana asifiwe.
Utukufu hadi utukufu.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo lakini tunauza hela kwa watumishi tu wa serikali. Bwana Yesu asifiwe. Niko pale kuanzia Kibiti mpaka Kilwa Masoko, lakini makazi yangu nyumbani kwangu karibuni ni Kibiti mjini. Jamani, Kibiti ni mjini. Ya, ni mimi mwenyewe nilipopangiwa Kibiti na stori za Kibiti nikasema mimi na pale kwenye paneli ya watu wote ambao alikuwa mzee wa Kibiti, mzee wa Kibiti, kwa sababu Kibiti inajulikana kuliko. Kwa hiyo niko pale katika tawi la Kibiti nasimamia pale. Namshukuru sana Mungu, nimeenda tangu Jumapili iliyopita, nimewakuta ni wazima, nimekaa nao vizuri, ni makabila tofauti, sio Wandengereko tu, wako wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha mwisho na cha pili, nawaaga rasmi. Nitakuwa hapo Kibiti mpaka huko Kilwa, ndio maeneo yangu ya kazi na ndio maeneo yangu kujidai. Karibuni sana, Mungu akipenda nitakuwa nakuja kwa sababu kuna vitu na misi. Jumapili niliabudu mahali fulani, sikufurahi kabisa, yani hiyo sikufurahi. Kwanza aliyepanda pale juu kuhubiri amesuka imekuja mpaka hapa, mimi simuelewi, yani yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikufurahi, yani kwanza hamna amsha, yani kama ambayo iko hapa.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru sana Mungu kwa hayo na nawapenda. Niwatakie kila la heri, tuendelee kushirikiana kulijenga ili kanisa liwe kubwa, lakini pia Mungu akipenda tujitanue kwa maono ya Baba Askofu, tufike huko, mje mjenge na pale, mlete mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Na ni hayo tu, nashukuru sana Baba Askofu. Tulipanga tungeonana, lakini mambo yakawa mengi, nadhani nitakaa na wewe leo, utafanya kile ambacho tulizungumza. Nawapenda sana, sina cha kutoa mbele za Mungu wala cha kusema zaidi na zaidi, ila Mungu awabariki, tuendelee kuombeana na tuwasiliane. Karibuni sana Kibiti.
Haleluya. Basi leta mkono wako, uwe mwaminifu na Bwana atakuinua, na atakapokuinua utangaze ufalme wako na kulikumbuka kanisa la Mungu na watu. Yehova, ninakushukuru kwa ajili ya basi nikufanikie madhabahu hii. Bwana, ninamuinua na damu yako inenayo mema, ikanene mema, ikanene hekima, ikanene maarifa, ikapate kibali mbele zako Yehova. Anapokwenda Kibiti, Bwana, kwa wingu la Roho Mtakatifu, kwa wingu la moto wa damu ya Yesu ukamwongoze, na ijulikane wewe ni Bwana, na madhabahu hii ya Yehova, huyu Yehova inatamka baraka juu yake katika jina la Yesu. Sadaka zake utazikumbuka na kazi aliyoitenda katika madhabahu hii, Bwana mabwana, ikaweke kwenye chetezo cha dhahabu. Achilia ngurumo na tetemeko juu ya maisha yake kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo, yeye aliye mtakatifu. Amina. Haleluya.